Yaani tunajisikia yani vibaya sana. Mtu anataka kutusaidia alafu wanaita mtendaji anamsimamisha asilime. Kwa kweli tulisikia vibaya. Anataka atupe maendeleo mazuri. Yaani ukitoka huko bondeni hata chakula hata junia ya mahindi wanasema shilingi 8,000. Lakini ikiwa barabara nzuri inakuwa ni hata bei nafuu kidogo. Watuteremshia hata wanatufanyia hata 3,000, hata 4,000. Tulisikia vizuri. Yaani tulisikia ni yaani serikali tusaidie.
Haijalimwa hii barabara, kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana. Kwa mfano, usafirishaji wa mazao ilikuwa ni shida, au na mzigo wako una usafiri wa pikipiki au baskili ilikuwa ni shida jinsi ya kupitika, ilikuwa haipitiki kabisa kwa sababu ilikuwa ni mbovu, makorongo mengi, na yani ilikuwa inaleta changamoto sana. Mfano, unaweza ukawa na mgonjwa, hata jinsi ya kumsafirisha ni shida, usafiri haupiti, hata gari haiwezi kapita. Kwa ni changamoto kubwa sana. Na sasa hivi kwa jinsi ilivyokuwa imeanza kutengenezwa sasa hivi mpaka hatua iliyofikia muda huu ilikuwa ni vizuri sana. Sasa imesaidia, ingawa hata kama haijatengemaa imekuwa kuna unafuu kidogo, na ingetengemaa ingetuletea unafuu zaidi. Hata kama na nili jinsi ya usafirishaji, hata kama ni mazao yetu tunasafirisha vizuri kwenda kwenye barabara kuu, tunafika vizuri. Na hata kutoka kwenye makazi ya watu unapoingia kwenye hii njia inatusaidia, na hii njia ni ya mtaa mzima, inatusaidia. Na watu wengi sana wamelalamika kusitishwa kwa hii barabara kuendelezwa kulimwa. Kwanza tunashangaa sana na kwa nini wanakataza kuendeleza hii barabara isilimwe.
Na hii njia nimezaliwa nimeikuta ikiwa ipo na inapitika. Lakini pia ndugu Damian, siku moja tulikutana naye senta ndogo, akanieleza ni mojawapo wa watu ambao walikuwa wanaeleza ya kwamba hii njia atailima kwa ajili ya kusaidia jamii. Na sasa baada ya kuendelea kulima hii njia, changamoto iliyojitokeza hata nilipoipata kwa kweli nimeshituka, kwa sababu hii njia ilikuwa na makorongo, hata upitikaji wa gari ulikuwa ni changamoto, hata mikokoteni tunayoitumia kutoka mashambani kuvuta chakula kuelekea nyumbani ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo hii changamoto iliyojitokeza ni mambo ya kisiasa, lakini ndugu Damian amesaidia jamii.
Mimi ni mfanya biashara mdogo mdogo wa mpunga, biashara ndogo ndogo. Isipokuwa tuna changamoto hapa ya barabara. Barabara kwa kweli ni makorongo, haiwezi kupitika hata pikipiki wala gari. Hata tukipata mgonjwa, kupitisha mgonjwa yuko kwenye pikipiki inakuwa ni kazi, ni changamoto kubwa sana. Ina maana tangia wailime hii barabara wametusaidia kidogo, ila bado changamoto ipo ya barabara. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie.
Mimi nilipigiwa simu na mtendaji wa kijiji kwamba kuna bwana amemwarifu kwamba aende site kuona analima barabara kwenye kijiji chetu cha Gusuhi. Basi mtendaji ilibidi anipigie simu kuniulizia kwamba je, hiyo taarifa unayo kama kiongozi wa kijiji kwamba kuna barabara inalimwa? Nikasema hapana. Sasa kama huna taarifa hiyo barabara inalimwaje na mimi nitaendaje pale kusimamia wakati uongozi wa kijiji hatuna taarifa? Basi nikamwambia kwa kuwa yeye ameamua na anasema kwamba anaenda kulima huko, naomba uarifu uongozi wa ngazi ya juu utusaidie. Basi nadhani mtendaji alimwarifu mtendaji wa kata. Muda si mrefu nikawa nimeingia kwenye site ya zahanati kwa ajili ya kusimamia masuala ya ukarabati. Baadaye kidogo mtendaji wa kata naye akafika kwa swala hilo hilo. Alipokuja akanikuta niko kwenye zahanati, akaniuliza, mwenyekiti, nimeambiwa kwamba kuna mdau anakuja hapa kulima barabara kwenye kijiji chako, taarifa hiyo unayo? Nikasema hapana, sina taarifa. Sasa nakuaje mtu aje kulima wakati uongozi wa kijiji hamuna taarifa? Nikasema labda umuulize yeye kama taarifa anayo, kama taarifa alileta, lakini mimi kama mwenyekiti sijui, na mtendaji wangu wa kijiji naye amesema kwamba hana taarifa. Basi ikabidi mtendaji wa kata aende pale, aende wasiliane na huyo mdau. Kwa hiyo kilichoonekana pale ni kwamba yule bwana ameenda kulima barabara, lakini hakufata taratibu za kijijini kwamba ninaenda kufanya kazi mahali panapokuwa pana uongozi. Uongozi haujashirikishwa, la kwanza, uongozi wa kijiji, lakini vile vile lile eneo analolima wadau au wenyeji wa pale ambao ni vitongoji viwili havikushirikishwa.
Isipokuwa ameshirikisha baadhi ya watu wachache akaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nachokiona nia yake ni njema, isipokuwa shida hajashirikisha uongozi wa kijiji na uongozi wa watu wa maeneo yanayohusika. Mpaka sasa ofisini sijapata maelezo kwamba kuna eneo la mtu limechukuliwa, lakini baada ya kuwa amesimamishwa hadi leo hii sijajua kama lipo ofisini au halipo. Ushauri wangu, hili si swala la kwanza, tumeshatokea mara kadhaa mambo kama haya yanafanyika. Wanapotaka kufanya huwa wanawasiliana na ofisi ya kijiji. Tumewahi kukarabati visima, tumewahi kujenga shule, watu wanakuja wanatusaidia hata magari. Kitu wanachokifanya wanawasiliana na uongozi wa kijiji na sisi tunawasiliana na wananchi, basi ile kazi inafanyika kwa kushirikiana na serikali ya kijiji. Mimi ushauri wangu ni kwamba yule bwana aje afike ofisini, tukubaliane vizuri, tuelewe kwamba ana nia njema, basi ushirikishe wananchi.
Ilikuwa gusuhi na mara nyingi hapakuwa na changamoto, ile ilikuwa ni swala la uelewa tu baadhi ya wananchi. Huyu mdau amefanya mchango baada ya kutoka pale barabarani kwenda kwake. Nimepita kwenye barabara mwenyewe, ametengeneza njia kutoka barabarani kwenda nyumbani kwake, kitu ambacho sio kibaya kisheria na wala sio tatizo. Sema swala tu ambalo sisi tulikuwa tunapenda, unapotengeneza njia kama hizi na katika kile kiwango, ilikuwa ni jambo la busara kuwasiliana na wataalamu ili kuhakikisha hiyo njia inawekwa katika ubora unaostahili na inaingizwa sasa kwenye mfumo wa kiserikali. Kwa hiyo wadau kama hao ndani ya wilaya ya Serengeti tunawakaribisha wanaotaka maendeleo, na sasa hivi tuna changamoto nyingi za mabarabara, wawasiliane na TARURA. TARURA itawaelekeza namna ya kulima mabarabara. Tukiacha tu yakaanza kulimwa horera, tunaweza tukawa tunasababisha uharibifu wa mazingira, mmomonyoko, saa zingine na ugomvi. Unaweza kukuta njia inapita kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo ni jambo jema unatengeneza njia, lakini saa zingine unaharibu mazao ya watu. Lakini kwa hali iliyofanyika, na mimi mwenyewe niliona hiyo barabara, ametoa mchango wake mzuri wa maendeleo ndani ya wilaya yetu, tunampongeza.